Tuone kwanza wale watu wa kule nje, maana nishazungumza juu ya tabia sana. Waefeso 5 mstari wa 11. Biblia inasema msishirikiane nao katika matendo yasiyozaa ya giza. Sio tushirikiane na watu, tushirikiane nao katika matendo yao yasiyozaa ya nini? Yaani tabia zao tushirikiane nao. Kwa maana nyingine Mungu anasema tuchukie tabia zao, tusiwachukie wanadamu. Unaona hiyo tofauti hapo? Unajua sasa hapa watu tunaenda dai tunachukia mtu badala ya kuchukia nini?
Tabia.
Tabia. Mungu anataka tuchukie tabia, sio mtu. Yesu alichukia tabia mbovu, Bwana asifiwe sana. Ila aliwapenda watu, na kwa sababu aliwapenda watu ndio akaja kutuokoa, kuziondoa hizi tabia za ajabu. Bali myakemee. Jana tuliambiwa kwa roho ya nini? Ya upendo. Tendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena huko, ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tuna jukumu kubwa la kuruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya mioyo ya watu. Na Mungu ametuita kama malaika wake tuifanye kazi yake kwa watu ambao wamenyeshwa mvinyo chafu ya uasherati, mafundisho machafu, mafundisho yasiyofaa yanayoharibu tabia zao. Wengine tangu utoto wakiwa tumboni wananywesha pombe. Wanakunywa pombe yani mpaka ukubwani, yani pombe ni chakula nyumbani. Wengine wamefundishwa hata kufanya uasherati tangu utoto mpaka ukubwani, kwao ni kitu cha kawaida. Wengine wamefundishwa kwenda kwenye uchawi, sio ni mvinyo chafu, yaani tangu utoto mambo ya uchawi kwao ni kitu cha kawaida. Yaani uovu unaoona kwao wao wanauona ni hata hatia hawafikirii, hawaoni hatia. Hawaoni hatia. Mtu ambaye haamini Mungu, sasa ana hatia anaipata wapi? Kuua kwake ni kitu cha kawaida. Kuiba ni kitu cha kawaida. Ile tabia ya shetani imeganda kwenye ubongo. Imeganda kwenye ubongo. Na Mungu ndiyo anatutuma sisi kama malaika wake tuende tukazungumze nao ili Roho Mtakatifu afanye kazi kubadilisha. Haleluya! Sasa nani huyu? Lazima kwanza mimi mwenyewe nibadilike, maana kama mimi nikiwa muongo, msengenyaji, mbea, mchawi, sasa nitaweza kwenda kumwambia yule wa nje? It is very possible. Impossible. Haiwezekani. It is impossible. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima. Ndio maana jana niliwaambia kitu kimoja, seti moja, nikawaambia kanisa limehubiri ujumbe wa malaika watatu dunia nzima linafahamu. Ila shida sasa ipo kwetu. Ni wakati wa kufanya matengenezo ya kila mtu binafsi. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kufanya matengenezo yangu mimi mtu binafsi ili niwe tayari kwa hii kazi ambayo Bwana ameniita kuifanya, na lazima Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yangu. Haleluya, kanisa la Miande.
Amina.
Ndio. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut. Yaani kwa maana nyingine ni eza uchague kwa shetani ama kwa nani? Kwa Mungu. Kuna mtu mmoja nilikutana naye nikiwa nasoma shule. Unajua mimi wakati fulani mimi binafsi mimi very conservative, lakini nikija kwenye habari ya kumwokoa mtu namwachia Yesu. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilimwambia mtu mmoja, nikamwambia wewe, mimi nakuona kila siku wewe ni Mkristo mzuri, unavaa ajabu Ajabu. Na nilikuwa nakwambia lakini unielewe. Sasa sikiza nikwambie, mimi leo sikuachii, maana nakufahamu vizuri. Chagua moja. Uendelee kuvaa mavazi ya kahaba ama uendelee kuvaa mavazi ya nani? Ya Yesu. Chagua tu moja. Maana huwezi kuwa unavuta kidogo alafu unakuja huku. Unasimama kwenye mimbari, unahubiri, unaimba, unafanya nini? Yaani tunakuona kwenye usharati na kila namna. Lazima uamue kuchagua hili ili Roho wa Mungu afanye kazi ndani yako.
Moja.
Kwa hivyo Mungu ametuita turuhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, na hii itakuwa rahisi huyu Roho Mtakatifu kufanya kazi na wengine, maana tutashika vitabu tutapeleka kule. Haleluya! Tutapeleka mahospitalini, tutapeleka kwenye majumba, tutapeleka kila sehemu, kwenye maofisi. Nyie mnaofanya kazi kule maofisini, mtanunua vitabu, mtapeleka kule kwenye maofisi makubwa, mtapeleka vitabu mpaka Ikulu kule ya Kenyatta. Niliona vitabu walipeleka kule, tutapeleka kila mahali. Siku za mwisho hivyo vitabu, Roho wa Mungu atawaongoza hao watu, watakuja kuokolewa. Naona hivyo. Kitabu cha Ufunuo ambao leo ndio fungu letu kuu, sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa. Huyu malaika nadhani ni si wenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni kanisa la Mungu lile linahubiri ujumbe wa malaika tatu. Hii Ufunuo 18 ni repetition ya Ufunuo 10 na ngapi? 14. Yaani inafanya kama summary. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na ngapi?
Watatu.
Wa tatu. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, mshiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo
Yake.
Yaani wakati wa mwisho hawa malaika ni mimi na wewe. Tutaenda tunasema tokeni kwake, tokeni kwake, mshiriki dhambi zake, mshiriki maovu yake, mshiriki uchafu wake, tokeni kwake. Tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi ndani yetu. Haleluya! Tutaanzisha hospitali, tutaanzisha vituo vya ushauri na saa hapa kanisani Miande. Bwana asifiwe. Watakuja watu na mizigo, wamekuwa addicted, tutawaambia jamani, sasa tumewahubiria Injili, lakini tutakuwa na madarasa maalum ya kuwafundisha ya kupunguza hasira, kuacha ulevi na kila namna. Tuliona katika masomo wiki hizi 10, siku hizi 10. Tulimwona yule mmoja alikuwa na hasira, baada ya hapo alipobatizwa akaendelea na darasa maalum la kumfunza kuachana na nini? Na mahasira. Tengeneza ujumbe wa afya kila mahali, watu waponywe. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka hayo yote tuyafanye, lakini lazima Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, atubadilishe tuweze kuwa safi, ambao tutakuwa tukimpendeza Mungu. Maana hatuwezi kusema tunaenda kuhubiri Sabato, sio wenyewe tunavunja Sabato. Hatuwezi kusema tunaenda kuhubiri ujumbe wa afya, sio wenyewe tunavunja kanuni za nini? Za afya. Hatuwezi kusema tunaambia watu acheni uasherati na nini, na sio wenyewe ndio wa kwanza. No, it can't, that is impossible. Haiwezekani. Haiwezekani. Kitabu cha Evangelism ukurasa 299 imeandikwa na mwandishi Ellen G. White. Inasema huduma ya Roho Mtakatifu ya kutenda kazi ndani yetu ndilo hitaji letu kuu. Jamani, hili ni somo la kwanza. Tunamhitaji nani? Mtakatifu. Huduma ya Roho Mtakatifu ya kutenda kazi ndani yetu ndilo hitaji letu kuu. Yaani hili ndilo hitaji la kwanza, our first priority. Roho Mtakatifu. In fact hata mimi napoandaa masomo kuna wakati hata nikija hapa najaribu tu kuacha, kuna wakati naambia Roho, sasa naomba wewe mwenyewe ufundishe hili somo.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ni mtakatifu katika kazi na udhihirisho wake. Mungu anataka uwe na ujazo wa kiroho, ndipo utafanya kazi kwa nguvu. Hapo kabla upendo na imani na tumaini vitadumu. Unaweza kuendelea katika imani ukiamini kwamba Roho Mtakatifu yupo pamoja nawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka niwaambie, tukiwa na Roho Mtakatifu, hichi kipindi cha mwisho hapa Miande kutatokea na uamsho wa ajabu sana, uamsho ambao haujawahi tokea mahali kwingine kokote.
Amina.
Na hilo linawezekana. Usisubiri kundi, anza wewe mwenyewe binafsi. Haleluya. Biblia inasema kwamba kutakuja kuwa na uamsho wa hali ya juu kama mvua ya masika ambayo itatuandaa kwa ajili ya kazi yake na yale mavuno kuyaandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kuvunwa. Haleluya. Kitabu cha Zakaria sura ya 10 na aya ya kwanza, kwamba mvua ya masika itanyeshewa kwetu. Roho Mtakatifu atakuja kwa uwezo, atakuja kwa uwezo kwetu kutuandaa vizuri. Haleluya. Ili ya kwamba hata yale mavuno ambayo yako Bwana tuweze aje kuweza kuyavuna vizuri, na tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mimi binafsi namhitaji Roho Mtakatifu. Tangu leo mimi Emmanuel Rajabu namhitaji Roho Mtakatifu. Namhitaji Roho Mtakatifu. Yaani there is no way, hakuna njia nyingine, sio PhD, sio masters, sio degree ya kwanza, sio chochote. Yote haya mazuri kabisa, nenda kasome elimu zote yote amesema, lakini kama hivyo zote hazina Roho Mtakatifu ni sawa na bure. Kama hauongozi na Roho Mtakatifu, hivyo vyote sawa na bure kabisa, yani havifai. Kama kulikuwa na mtu wa kujisifu kwa hivyo vyote, angekuwa ni Paulo. Paulo angekuwa ni Paulo. Kwa hivyo kanisa la Miande tunahitaji Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu, afanye uamsho. Tuende hospitalini tukahubiri, tuende mashuleni tukahubiri, tuende kwenye makoleji tukahubiri, tuende kwenye vyuo vikuu tukahubiri. Bwana asifiwe. Tuende kwenye maofisi kule serikalini tukahubiri. Ni wengine maofisa hapa nawaona, chukueni vitabu pelekeni kule. Haleluya. Pelekeni vitabu, watu watakuwa wakivisoma vile vitabu, wanavisoma. Wewe usiwe na wasiwasi, Roho wa Mungu amekwisha mwaga, kwa sababu unaombea, wataanza kusoma polepole, na wakati wa mwisho watakuja kanisani hapa, watakuja kuomba msaada. Jamani, nataka kuyaelewa haya maneno, kuna maneno siyaelewi, nataka unisaidie mchungaji, Mama Miondo, nisaidie hapa. Bwana asifiwe. Nisaidie niweze kuelewa juu ya Sabato, nilikuwa sielewi, nisaidie. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu anafanya. Wewe panda mbegu kwa njia yoyote, hubiri, hubiri kwa njia ya kwa social media, hubiri kwa WhatsApp, hubiri si kwa YouTube, hubiri kila, panda mbegu. Hata mimi huwa nahubiri kwa njia ya social media. Hata sasa hivi somo hili nahubiri, linaenda live. Bwana asifiwe sana. Panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. Bwana asifiwe. Bwana ataiwekea mvua ya masika na wakati wake yeye atakuja atavuna. Wewe usiogope. Usiogope. Kuna kisa kizuri nimekisoma hapa, kimenivutia sana. Mimi nilikumbuka sababu na mimi nilisoma kitabu nikiwa mwanafunzi. Kuna mchungaji alipata story nzuri sana ya mtu ambaye kuna mwinjilisti alikwenda nyumbani kwake akagawa kitabu kinaitwa Bible Reading for the Home, yaani kujifunza Biblia wapi? Nyumbani. Alikuwa anaita yeye, jina yake anaitwa Lance na mke wake anaitwa Rane, lakini walikuwa wana watoto wangapi? Wawili.
Norway, kwa hiyo nilikuwa nachukua vile kuna vitabu tulikuwa tunagawa, Step to Christ, kile kitabu kile na Great Controversy, lakini sehemu kubwa ni Step to Christ. Unaweka tu kwenye sanduku lile, mtu akija anachukua anasoma. Hata hii nani ya Hope Channel ya kwetu, Hope Channel Kenya, zile nani zake tunachukua tunaweka pamphlet zake zile. Basi watu wanakuwa wanaangalia huko, wanachukua. Sasa huyu naye kuna wainjilisti wa vitabu hawa watembea, wakaweka kitabu hapa, hichi kitabu, wale ile familia wakakichukua wakakisoma, sio Waadventista. Mchungaji anasimulia. Walipokuwa wanakisoma wakakutana na ujumbe wa Sabato. Haleluya! Roho wa Mungu akawa anawaongoza. Mbona tumekuwa siku zote tunasoma soma, lakini tumekuwa tunaongea Roho kama anaongoza, tumekuwa tukisikia habari ya Sabato na hichi kitabu kimezungumza juu ya nini? Ya Sabato. Ngoja tulitafute kanisa. Wakalitafuta kanisa wakalipata. Bwana asifiwe. Na uzuri, siku ile ya kwanza wanaenda kanisani walikutana na mchungaji na wakakaribishwa vizuri kanisani, wakaomba pamoja na mchungaji, lakini walikuwa na maswali mengi sana. Maswali mangapi? Mengi juu ya Sabato na mambo mengine. Lakini hii familia ilikuwa inapitia changamoto nyingi, ikiwemo ya ndoa, ikiwemo watoto wao, walikuwa watoto wawili, na mambo mengine tu ya kichangamoto, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe. Niliwaambia haya mambo yako huko nje, wengine tangu tumboni mama mjamzito, lakini anapewa nini? Pombe, wanavuta na sigara na kila namna. Watu ndio wale watoto waona wafuasi, unawaona hivyo, unaziona hizo tabia. Biblia inasema mlee mtoto wako katika njia nini impasayo, naye hata yes. Lakini kule nao wana njia zao za kulea. Kwa hivyo hii familia pamoja na kwamba ilikuwa ina mali na kila namna, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wanasumbuliwa na misongo, kwa sababu ndoa zilikuwa na shida na watoto ni shida na kila namna. Wakaambia mchungaji, tuna maswali mengi sana, tunaomba ututembelee. Bwana asifiwe sana. Mchungaji akawatembelea nyumbani, akaanza kuwafundisha, na wao wanauliza na maswali, akawaombea, wakasema tuna mzigo mkubwa sana, tunaomba utuombee. Akawaombea, wakasikia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao. Na baadaye mchungaji wakati anataka kuondoka akamuuliza swali moja, mchungaji, kuna jambo linanisumbua, hivi habari gani juu ya sigara? Sigara kwa kweli ni shida kwangu, nimeamua kuwa na Yesu, lakini sigara ni nini? Ni shida kwangu. Kuna watu watakuja hapa kanisani, nataka niwaambie, pamoja na kwamba watabatizwa kwa maji, lakini kuna vitu bado vitakuwa viliwaathiri, wanahitaji watu watakaowasaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mchungaji akaamua kumwanzishia darasa maalum. Jamani, kanisa la Mnyande tuanzishe madarasa maalum ya watu maalum. Haleluya. Tuyaanzishe, hata mimi niko tayari kuwasaidia, maana ninapenda sana hivyo vitu. Tuyaanzishe hayo madarasa ya walevi, wavuta sigara, wavuta bangi, watu waliokataliwa, walionyanyaswa, nyanyapaa, kila namna. Tuyaanzishe hapa. Haleluya. Wewe sio lazima usimame pale tu kwa kule nje tu uanze waanzishie madarasa maalum. Hiyo njia hiyo itawasaidia. Kwa hiyo akamwanzishia darasa maalum la kuachana na uvutaji. In fact, baada ya muda mambo yakawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakampokea Kristo, wakabatizwa, wakaanza kushuhudia. Hawakubaki vile walivyo. Roho wa Mungu alikuwa anafanya kazi ndani yao, akaanza kufanya kazi ndani yao. Yaani walieguka, walibadilika kabisa, wakaanza kushuhudia habari njema za ufalme wa mbinguni kwa majirani zao. Nataka nikwambie, Yesu akikufanyia jambo huwezi kubaki jinsi ulivyo.
Amina.
Hawezi kukaa na ujumbe huu wa malaika watatu nyumbani. Hawezi. Lazima utaenda kuambia majirani zako, utaenda kuambia wenzako kule maofisini, utaenda kuambia kila mahali, tokeni kwake kwa roho ya upendo. Hata umuhimu wa Watafanya nini? Watakimbia, kwa sababu katika kila ujumbe lazima Yesu awe ni senta wa huo ujumbe. Ikiwa ni misingi 28, Yesu lazima awe senta wa huo ujumbe. Ikiwa ni ujumbe wa malaika watatu, Yesu lazima awe senta wa ujumbe. Bwana asifiwe. Ikiwa ni ujumbe wa afya, Yesu lazima awe senta wa ujumbe. Yaani awe ndio, yeye ndio kiini cha kila kitu. Watu wamuone Yesu katika kila tunachokifundisha, watu wamuone Yesu katika maisha yetu ya kawaida, kila mahali wamuone Yesu. Nataka niwaambie wapendwa, ubiri kubwa kuliko yote ni matendo yetu.
Amina.
Maisha yetu.
Amina.
Maisha yetu kama hayaakisi tabia ya yale ambayo tunayahubiri ni sawa sawa na bure. Mnisamehe kwa kusema hivi, tutakuwa tunapoteza muda. Lakini kama tutaakisi kile tunachokifundisha, tunachokiimba, tunachokizungumza, watu wengi watamuona Yesu.
Amina.
Wengine watakuja tu wenyewe, watakuja tu wenyewe. Kwani nataka niwaambie, huyu nani alimleta kanisani? Huyu mzee na familia yake nani alimleta kanisani? Nani alimleta kanisani? Roho wa Mungu alifanya kazi. Bwana asifiwe. Lakini na uhakika kuna watu aliwaona Waadventista, si hivi hivi tu. Wako watu, wako Waadventista. Marafiki zangu, twendeni tugawe vitabu, twendeni tuhubiri Injili, tusiache kupanda mbegu. Wakati utafika, Bwana ataleta Roho wake Mtakatifu, atavuna. Bwana asifiwe. Wakati utafika, usiache kabisa. Mimi nakumbuka niligawa vitabu, tulikuwa tunagawa vitabu vya Steps to Christ kwa sababu tulikuwa tunaambiwa ujumbe huu, hivi vitabu vyenye jumbe ngumu ngumu hivi ni woga sana kuvigawa kule Ulaya. Nikamwambia Yesu, kwa miaka yote nimefanya miaka 7, nimeuza vitabu miaka 7. Lakini hii miaka miwili katika mji huu nitachukua vitabu kanisani vya Great Hope nitavigawa na sitaogopa. Nikaenda kumwambia mchungaji wa kanisa, nipe hivyo vitabu. Nikavichukua vile vitabu, kila kitabu ninacho, maana kule huwa tuna na umebadilisha watu wengi. Nikachukua vile vitabu vya Great Hope, kila kitabu ninachotoa, yule mtu anayenunua kitabu kile cha ujumbe wa afya ama kingine cha wanyama na namna, nachukua kitabu cha Great Hope, naambia chukua hii ni zawadi. Siku moja nilikutana na mama mmoja, yeye ni Mkristo mzuri, tunawasiliana mpaka leo. Nilipokutana naye akaona kile kitabu, kwanza alinunua vitabu vyangu karibu vitabu 20. Hiyo ilikuwa ni siku ambayo niliuza vitabu vingi sana na nilikuwa nimechoka, nimechoka. Naposema nimechoka, nimezunguka, nimechoka. Huyu mama alitununua vitabu karibu 20, alitengeneza dili siku hiyo, niliondoka na furaha. Stress zote zilikwisha. Alafu nikampa kitabu cha Great Hope. Alipokiangalia akamwona picha ya Martin Luther. Si unajua wanafahamu historia ya Ulaya vizuri. Akasema this pastor is selling Martin Luther books. Alikichukua kile kitabu, Bwana asifiwe. Alafu nikaimba naye nyimbo mpaka leo marafiki na sio mmoja, wako wengi. Wako wengi. Marafiki zangu, nataka niwaambie tupande mbegu. Bwana atakuja atazivuna. Yuko mwingine nilikutana naye katika mji mwingine, yeye akaniambia kitu kimoja tu, mchungaji, nilisoma kitabu cha Steps to Christ hichi mnagawa. Hicho kitabu kimebadilisha maisha yangu, nami nimekuwa Mkristo kamili Mwadventista. Ziko shuhuda nyingi sana juu ya vitabu, lakini mimi naliombea kanisa la Miango, tufanye kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Huu ni wakati wa kuifanya hii kazi, hatuna wakati mwingine wowote. Turuhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya mioyo yetu, na turuhusu Roho Mtakatifu afanye kazi kwa watu wote. Hawa nataka niwaambie, haya maombi tunayoyaomba hapa, mimi nawaambia kabisa ya kwamba hayatoenda bure. Kuna watu hapa watakuja kanisani. Nendeni mkagawe vitabu. Kuna watu watakuja kanisani hapa, watakuja, marafiki zenu watakuja kwa sababu ya Niwapatie mafungu haya ya Biblia tunapoenda kumaliza somo hili. Leo ni siku ya 9. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20, mnalifahamu hili fungu. Kila mfuasi wa Kristo anapaswa kutenda awezalo kutenda ili kusambaza injili ya wokovu. Kila mfuasi wa Kristo. Yohana 16 mstari wa 13, Roho Mtakatifu anapotenda kazi, watu watavutwa katika kweli ya neno la nani? La Mungu. Roho Mtakatifu akifanya kazi. Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 29 mpaka 31. Kanisa la awali limuomba Mungu awajaze kwa Roho Mtakatifu ili waweze kutangaza neno la Mungu kwa ujasiri. Waefeso 4 mstari wa 4. Waefeso sura ya 4 aya 11 mpaka 12. Karama za Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kuandaa Wakristo kwa ajili ya kazi ya utume na kujenga kanisa la Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 36 mpaka 42. Kusudi la miujiza ni kwamba watu wawe na ushahidi unaoweza kuwafanya wamwamini Yesu. Marko sura ya 16 aya 15 mpaka 18. Enendeni ulimwenguni, ponyeni wagonjwa, hubirini Injili, dhihirisheni tabia ya Mungu kwa kila mtu. Isaya 6 aya 8, mimi hapa Bwana, nitume mimi. Je, leo uko tayari Bwana akutume? Je, uko tayari Bwana akutume? Akutume kila mahali. Haleluya.